Zote ziko tayari. Akijitokeza mfadhili, mtu yote ambaye ana nia na ana uwezo wa kuweza kutusaidia kusonga mbele, basi inshallah kila kitu tunaweka tayari na kila kitu iko tayari. Kwa hivyo kabla tuanze kujenga, tulihakikisha kwamba stakabadhi zote, karatasi zote, mambo ambayo yanahitajika kuwa na, tuwe nazo tumeshatimiza na zote ziko tayari. Kwa hivyo iwapo mtu yuko pale anatusikiza na anatazama, tunamwalika aje mwenyewe, anaweza akachukua aendelee, ama anaweza akatupatia kiasi kidogo ambacho ameona ambacho ametolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi khair tunachukua kwa mikono miwili, na ile zaidi tunaweza tukamfanyia ni kumwombea dua ya khairi.
Njia gani mzuri ya mtu anaweza fadhili nayo hii markaz?
Njia zote sisi tunazikubali, mtu kuleta material yenyewe kwenye site, ama anaweza akatuma pesa kwenye hardware, sisi tunaenda tukachukua, yote ni sawa. Na kwa hivyo mtu ameona kwamba anunue mfuko wa simiti mwenyewe au ni mchanga mwenyewe au ni mawe mwenyewe, anunue alete, sote tutapokea. Na vile vile pia akituma pesa, kuna namba ambazo tutapeana, kuna pay bill na kuna bank account number ambayo iwapo mtu anataka kutuma pesa yake basi.
Kwa sasa bajeti yetu ilikuwa ni 15 million. Kwa sasa takriban tumegharamia around 1.2 million ambao tumetumia kwa sasa. So takriban ambao pesa ambao zinabaki ni karibu milioni 13, 14. Malengo yetu ni kwamba iwe kubwa zaidi, iweze kufaidisha wanakijiji na hata watu wa nje. So kitu ningependa sana kuwaomba watu wa Kendu hasatan na wageni na Waislamu kwa ujumla ni ili muweze kutufadhili tuweze kumaliza hii plani yetu ya kujenga Markaz Kendu Bay.
Tunaendelea polepole, pesa ndio bado hakuna. Alete vitu. Wengine nalipa hardware, sasa huyu ametoa mchanga tumetumia.
Sijakosea. Kwa hivyo sisi tunataka na sisi tuwe katika mstari wa mbele katika Uislamu, sio tuwe nyuma. Kwa nini tuwe nyuma? Na sisi pia ni binadamu kama wao wengine. Kwa hivyo tunaomba msaada, tuwe pamoja, tusaidieni kuipeleka hii building juu.
So, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi wa Islamu, leo tuko Kendu Bay, Homa Bay County, na kama kawaida kila siku ama kila Friday unaona tunawawekea ujengo la madrasa Ansar Madrasa Kendu Bay. Hili jengo tunataka kuiweka ikue markaz kubwa sana katika hii eneo ya Kendu Bay na isaidie wanafunzi wanaokuja na pia wanaotoka pahali mbalimbali. Inshallah leo tunataka kuwaonyesha tu jengo hili yote kwa vile iko. Mpiga picha unaweza onyesha kuanzia huku mpaka huku, onyeshe tu tunajenga, lakini unaona kuna machuma zimepita, inamaanisha kidogo pesa bado hazijafikia. Inshallah tunajaribu kuchanga changa pesa katika huu mujtama, na pia wanaopenda kuchangia katika huu mswada pia inshallah umekaribishwa. Na hapa tuko na mzee wetu mzima. Mzee, asalamu alaikum.
Khalid Abdul Hakim.
Naam, unaitwa nani?
Khalid Abdul Hakim.
Kwa hili mkao we ni nani?
Hapa tumezaliwa na tumeishi hapa.
Naam. Na kuhusiana na hii jengo, una yapi ya kusema katika hii jengo?
Hii jengo خرجنا مساعدة حق أرضية، ودحين معنا عيال مدارس 100 وشيء، ها؟ ونحاول ندور مساعدة وكل حاجة علشان نخلصه، وقريب يخلص.
Kathira nas yaarifu lugha Swahilia. Hal taarifu lugha Swahilia?
Ndio. Sasa hii mjengo, hii madrasa inaendelea na tunafanya chango chango, ndio sasa imefika hivi sasa iko class 3 na leo sitamaliza hii ya 3. Na iko kazi mingi bado hapa na bado sina tafuta msaada. Mtu yeyote naweza tumia sisi msaada.
Inataka iende ghorofa ngapi?
Kwanza sina maliza hii, alafu itaenda ghorofa 2 Inshallah.
Inshallah. Naam.
Hata 3.
Na saizi wanafunzi wanasomea ndani?
Wanasoma wengi 150 karibu. Tuko nao 150. Na sisi naendelea kufanya juhudi ya kumaliza hii madrasa.
Na sasa kuna pia mpango ya kujenga pale wanafunzi wanalalia ikuwe kama markaz kubwa.
Ndio, hiyo tunaendelea polepole, pesa ndio bado hakuna.
Inshallah watazamaji wameona pia, na pia mwenye kuna mchango yake inshallah tutaweka namba hapo na paka paybill inshallah watachangia.
Haiko wengine naleta vitu, wengine nalipa hardware. Sasa huyu ametoa mchanga, tumetumia
Inshallah mtazamaji, pia si pesa tu, kama uko na mchanga, kama uko na simiti, kama uko na mawe, inshallah yote tunakaribisha hapa.
simiti unalete. Mimi nafikiri hiyo inatosha, lakini tunajaribu hii mali kuwe markaz.
Inshallah. Inshallah.
Pesa ndio bado imepunguka.
Inshallah. Mtazamaji, kama unavyoona tutembea tu na mpiga picha wangu inshallah. Huyo ni Khalid, mkazi wa hapa, na pia umeona wacha tuangalie kwanza madrasa iko vipi. Umeona amechambua Kiarabu hapo pale. Unaweza dhani yeye si Mjaluo na yeye ni Mjaluo. Inshallah wacha tuone darsa iko aje. Unaweza wamulikia tu darsa hizi wanafunzi wanasomea, ilhali bado upya kidogo. Ukiangalia huku, unaweza enda na hivi waonyeshe tuko na whiteboard, hata hii si blackboard, kuna whiteboard. Inshallah ni jengo mzuri. Tuliweka hii kwa sababu kuna iron sheet hapo juu, kwa sababu ya ingekuwa ikuwe na first floor, second floor paka third, na nafahamiwa hii ni tu kuzuia mvua isiharibu chuma na pia hili jengo. Inshallah tuende kwa class nyingine, ziko class tatu takriban. Wamulikie tu hapa. Ukiona juu bado vyuma zimeachwa kwa sababu za kuenda paka floor kama tatu. Tuko na mkazi pia hapa, atuambie tu jina yake, alafu je, ako na yapi ya kusema katika huu mjengo wetu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Abdalla Athmani Oruko bwana. Naam.
Na leo kwa siku ya leo tunamulika hii jengo inafahamiwa ni markaz kubwa, inataka kuwa kubwa sana katika huu Homa Bay County. Uko na yapi kusema katika ama kuhusu hii markaz?
Ya kusema mimi hapa ni hivyo mnavyoona hiyo jengo mahali imefikia. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu hapo tulipofikia, lakini tunahitaji kusaidiwa zaidi, tupite hapo, manake hii itakuwa ndio markaz katika ndio itakuwa kubwa katika Homa Bay mzima.
Naam.
Kwa hivyo tunaomba misaada yenu kwa watu wote walioiona hii. Naam.
Naam. Na historia kidogo tu ya Kendu Bay, vipi hapa markaz ama kuna madrasa ilishakuwa ama vipi, historia tu?
Hapa historia ya Kendu Bay, Kendu Bay ni mahali katika Karachuonyo ndio mahali palipoanzwa Uislamu. Ilikuwa ni 1923 ikiwa sijakosea. Kwa hivyo sisi tunataka na sisi tuwe katika mstari wa mbele katika Uislamu, sio tuwe nyuma. Kwa nini tuwe nyuma? Na sisi pia ni binadamu kama wao wengine. Kwa hivyo tunaomba msaada, tuwe pamoja, tusaidieni kuipeleka hii building juu.
So Waislamu wote wa Kendu Bay wenye wako kwa mtandao ama wako nje ya nchi ungewaambia aje juu hii itawafikia?
Hii nafikiri ikiwafikia na itakuwa ni msaada mzuri zaidi kwao, manake huko walikofika, huko waliko Uislamu ndio umewapeleka. Kwa hivyo nao wapiga bao tano, waangalie nyuma tunafanya nini, watusaidie.
Watusaidie.
Na
Inshallah najua imewafikia pia ujumbe hili imewafikia, na pia inshallah nafahamiwa kuwa kama mtu ako na mawe yake ama tuseme simiti ako huru ya kuleta.
yaani sisi tuko tayari kwa chochote kile unaweza kuleta. Unaweza kuleta kisenti, unaweza kuleta kimaterial, yani kivyovyote vile vile unaweza kusaidia, unaweza kuleta kimawazo, ukasema katika store hii kuna mahali pengine vitu vinapatikana kirahisi. Kwa hivyo naweza kuwapeleka. Hiyo pia itakuwa umetusaidia. Naam.
Mashallah. Shukran sana mzee wetu. Tunakutegemea sana katika hikma yako inshallah.
Kitu tufanye na tumuweke Mwenyezi Mungu mbele, mambo yote yatanyoka.
Naam.
Naam.
Shukran sana. Mpenzi mtazamaji, mzee wetu hapa amekita na hapa ndio kijiji, na inshallah ametuambia tu kama uko na simiti, kama uko na kifedha, na tutaweka namba hapo chini ya paybill ya kuchangia madrasa. Kama uko na simiti, fedha, chuma, leta tu, yote tunapokea inshallah katika huu mji wa Kendu Bay, Homa Bay County. Nataka tuangalie kwanza klasi ya mwisho. Naona inaendelea kujengwa ama kuundwa. Aha. Fundi, assalamu alaikum. Mkoaje? Naona mnapiga msasa. Aha. So ni kuweka niro ama? Okay. Inshallah kazi leo itaisha? Itaisha. Inshallah, inshallah. Waambie watazamaji waone pia kazi inaendelea. Inshallah. Haya, nendeni na kazi inshallah. Haya. Na mpenzi mtazamaji, tuko hapa pia security tight kama sicheze inshallah. Na pia tu kama vijana wa Kendu Bay, wakazi pia wa hapa, tuko na youth. Yeye pia ameshika doria sana katika huu ujenzi wa madrasa inshallah. Atatuambia kwanza aanze na jina yake inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Harun Omar.
Harun Omar, leo tuko katika huu mji wa Kendu Bay, sana sana Jamia Mosque, na pia kuna ujenzi ya madrasa. Uko na yapi ya kusema kwa ufupi katika huu madrasa yetu?
Kwa ufupi kitu naweza nikasema katika hii madrasa yetu tumekuwa na changamoto ili kufikisha malengo yetu kulingana na plan ambayo tulikuwa nayo kwa hii madrasa. Kwa plani yetu tulikuwa tunatarajia kujenga ghorofa, ila hali kwa sasa tumefikia kwa kiwango ambao mnaweza mkaona. Ila sababu ya kufika hapo ni tumekosa fedha ambayo inaweza ikatusukuma ili tufikishe malengo yetu ya jumba lenyewe. Naam.
Na sasa tuko na ground floor. Hii nyumba inaenda mpaka floors ngapi?
Hii nyumba inaenda mpaka floor ya pili. Kuna floor mbili juu.
Hiyo ni tatu. 3 floors.
So kuna ground floor, kuna first floor na second floor.
First.
Naam.
Na kwa sasa tuko na ground floor. Sawa? So kidogo kifedha tungetaka tuseme tu kwa takrimu ngapi shilingi yenye imebaki nyumba itimie?
Kwa sasa bajeti yetu ilikuwa ni 15 million.
Naam.
Kwa sasa takriban tumegharamia around 1.2 million ambao tumetumia kwa sasa. So takriban ambao pesa ambao zinabaki ni karibu milioni 13, 14.
Okay.
Naam.
Na sasa kuna yapi ya kuambia Waislamu wako nje pia watatazama, na pia tuseme Waislamu kwa ujumla, juu kuna watu wanatoka Kendu Bay na wako nje, wako Nairobi, wako Mombasa, wengine wako ng'ambo.
Naam. Kwa Waislamu wenzetu ambao wako nje, kitu ningependa sana kuwaomba ni msaada ili tuweze kufikisha hii malengo yetu. Kwa sababu hii itakuwa ni markazi yetu ya kwanza entirely in Kendu Bay and haswatan Homa Bay County. Tumewahi kuwa na markazi moja side za Ndhiwa, lakini sio, haikuwa kubwa vile, lakini hii malengo yetu ni kwamba iwe kubwa zaidi, iweze kufaidisha wanakijiji na hata watu wa nje. So kitu ningependa sana kuwaomba watu wa Kendu haswatan na wageni na Waislamu kwa ujumla ni ili muweze kutufadhili tuweze kumaliza hii plani yetu ya kujenga markaz Kendu Bay.
Mashallah.
Naam.
Juu kuna wengine pia saa zingine naweza sema but hawajui kuna hiki kitendo kizuri kinaendelea hapa kwetu. Insha saa hizi kuna wanafunzi wanaendelea kusoma ama tu ni ujenzi imeanza wanafunzi baadaye?
Sasa hii bado tuko na wanafunzi. Wanafunzi tuko nao kwa madarasa mawili. Tuko na raudha na fasul awal. Hizi madarasa kuna mbili ambao tayari tumekamilisha kwa kiwango kidogo ili wanafunzi waweze kusomea ndani.
Takriban tuko na wanafunzi 150. Naam.
Na mchango gani mnayohitaji, ama tu hapa ni simiti tu ama ni fedha tu ama ni chochote kila mtu ako nayo?
Mchango tunakaribisha chochote ambao mtu ako nayo. Kama unaweza kutufadhilisha na mawe tutashukuru. Kama utaweza kutufadhilisha na simiti tutashukuru. Kama ni ballast tutashukuru. Kama ni sand tutashukuru.
Mashallah.
Naam.
Shukran, shukran Haruna. Pia inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia yote yawe mepesi. Mpenzi mtazamaji, vile ulivyosikia hapa tu tunahitaji tuseme kama ni mchanga, kama ni kokoto, chochote tu ya ujenzi, tuseme tu chuma, uko na vyuma, unaweza tu kila kitu ya ujenzi, ama tu tuseme maarifa, uko na technical skills tuseme za kujenga, inshallah tunakaribisha skills yeyote. Na tukimalizia ustadh, tuko na ustadh wetu, imamu wetu wa Kendu Bay, na pia tu tumpatie tu sifa zake 1 2 3. Yeye amechangia sana, si haya, kuna mosque hapo inshallah. Hapo awali alichangia sana kujenga hiyo mosque, na saizi inshallah watu wanaswalia ndani. Na pia hiki idea tuseme fikira ya Markaz imetoka kwake. Kweli urongo ustadh wangu?
Kweli.
Haya, naam. Inshallah tukianza, ambia watazamaji waita nani, na pia kama ni mzuri waambie unatoka wapi.
Kwa jina ni Siraj Omar, ni mzawa na mkazi wa Kendu Bay. Nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, masomo yangu ni hapa. Kwa hivyo mimi ni mwenyeji Kendu Bay.
Naam. Na hii sadakatul jaria, kwanza waambie watazamaji kwa nini kuna manufaa ama faida gani mtu akichanga ama akishiriki katika hili jengo anapata.
Project hii yetu ya kujenga markaz ni mtu anaweza kaona kama ni jengo ama ni project ndogo, lakini ndoto yetu ni kwamba ije siku za usoni inshallah iwe ni kitu kubwa sana, iwe ni markazi ya kuweza kusaidia sana sana Kendu Bay na county, Homa Bay County vile vile, hata ikiwezekana Waislamu wa Nyanza waweze kuhudhuria na kuja hapa na kupata elimu ya dini hapa. Na sadaka jaria, kwa nini tumeleta kwa njia ya sadaka jaria? Kwa sababu Mtume sallam ametufundisha idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, mwanadamu akifa mambo yake yote hukatika isipokuwa matatu. Akisema sadaka jaria wa ilmu yuntafa'u bihi au waladun salih yad'u lahu, na yale ambayo yanabakia ni sadaka jaria. Sadaka jaria ni ile kiasi kidogo ambacho mtu ametoa sadaka yake, ima ya mali au kwa njia yote ile ambayo itaweza ni kitu cha kuendelea. Huenda mtu akapanda mti wa matunda ambao una mazao na watu wanapata faida yake bure, yote ni sadaka jaria. Mwingine amechimba kisima, maji yake watu wanapata wanafaidika nao bure, ni sadaka jaria. Basi na sisi tumeichukulia kujenga na kutusaidia kuweka msingi wa madrasa, ipatikane nyumba ya kusoma Qur'ani au kitabu cha Allah tabaraka wa taala, vile vile na Waislamu kuweza kusoma dini yao, itakuwa ni sadaka jaria, kwa sababu ni kitu ambacho kitaendelea hata baada ya kuondoka sisi na generation nyingine ambao watakuja baada yetu mpaka ile siku ambayo Allah ataweka taufiki yake.
Naam, ustadh, kuna tu jambo moja, ilhali mtu akona moyo na anataka tuseme achukue jengo kutoka chini ajenge mpaka tuseme ghorofa hizo tatu ama ongeze zaidi, ilhali kuna tashwishi huwa yuaingia title deed. Je, hili jengo hapa kuna tashwishi ndani yake ya title deed ama yote yako sawa? Title deed iko imeimarika, akija tu ni kuanza kujenga?
Naam, alhamdulillah, yote ile naweza nikasema ni kwamba hapa kila kitu iko tayari na stakabadhi zote ziko tayari. Akijitokeza mfadhili, mtu yote ambaye ana nia na ana uwezo wa kuweza kutusaidia kusonga mbele, basi inshallah kila kitu tunaweka tayari na kila kitu iko tayari. Kwa hivyo kabla tuanze kujenga, tulihakikisha kwamba stakabadhi zote, karatasi zote, mambo ambayo yanahitajika kuwa tuwe nazo tumeshatimiza na zote ziko tayari. Kwa hivyo iwapo mtu yuko pale anatusikiza na anatazama, tunamwalika aje mwenyewe, anaweza akachukua aendelee, ama anaweza akatupatia kiasi kidogo ambacho Ameona ambacho ametolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi khair tunachukua kwa mikono miwili, na ile zaidi tunaweza tukamfanyia ni kumwombea dua ya khairi.
Naam. Kuna Waislamu wanatazama ni njia gani mzuri ya mtu anaweza fadhili nayo hii markaz.
Njia zote sisi tunazikubali, mtu kuleta material yenyewe kwenye site, ama anaweza akatuma pesa kwenye hardware, sisi tunaenda tukachukua, yote ni sawa. Na kwa hivyo mtu ameona kwamba anunue mfuko wa simiti mwenyewe au ni mchanga mwenyewe au ni mawe mwenyewe anunue alete, sote tutapokea. Na vile vile pia akituma pesa, kuna namba ambazo tutapeana, kuna pay bill na kuna bank account number ambayo iwapo mtu anataka kutuma pesa yake basi itafika kwa njia ambayo inafaa kwa account ya Markaz, wala hata sio kwa mfuko ya mtu binafsi.
Na kuna akaunti ya Markaz kwa kichwa, unaweza sema tu kabla tutaweka, lakini kama unayo kwa
Paybill tunayo kwa mhisani ambaye anataka kutuma atume kwa paybill 407 7473. Account number andika Kendu Bay.
Naam.
Paybill 407 7473. Account number andika Kindu.
Account name.
Account name andika Kindu. Naam.
So inshallah mtazamaji, hata mi nikirudia hapa kuna account ya bank. Hii ni Cooperative Bank. Nitaweka pia hii but wacha nikusoma tu 011 34 98 20 62 900. Account name Kendu Ansar Group CBO. Na kumalizia tu ni shukrani tu, na weza sema ni shukrani kwenyu na shukrani kwa Waislamu wote, mkono kwa mkono hadi peponi. Tusaidiane kuchangia markaz na iwe hata ghorofa 10. Na pia tuko na fikra ya kujenga tuseme dom, wanafunzi watakuwa wanalalia, watakuwa wanasoma wakilala hapa hapa, na kuna mambo mengi tu zitafanyika inshallah. Ukipiga hiyo namba ustadh alikuambia utajua mengi kuhusiana na hiki markazi inshallah. Ni hayo tu kwa sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.